Hiyo cheki imeandikwa 2025, kwa hiyo ni feki. He. Ndio sasa leo ilikuwa nije nimuulize Ero, kwa nini babangu naandika mwaka ambao haijafika?
Ni mgogoro baina ya wakulima na kampuni ya uwekezaji ya Moonlight inayojihusisha na ununuzi wa mazao, ambapo wakulima hao wameeleza kuwa kumekuwepo na ukiukaji wa mikataba uliosababishia hasara tani kadhaa za mazao.
Hapa nimetukanwa kwenye nyumba, nimetukanwa. Mimi ni mzee, nina mvi. Akaki huyo akanitukana, akanitoa kama mbwa, ikawa sijali tena pesa. Nasema kweli watoto wanaweza kunitukana na wana pesa yangu, ili niuma, lakini je, niwapeleke wapi? Maana wana pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mambo mengi ama bwana ametufanyia. Tunawapenda sana wawekezaji, lakini wanaturudisha kutufanya sisi watumwa kibiashara.
Zao la pilipili alituambia subiri ziive ndo tutachukua. Zikaiva mpaka mti ukachoka, hakuwahi kuchukua mheshimiwa. Tulipata hasara kubwa, tuna kilio kikubwa, tumepoteza zaidi ya milioni 100 na kitu baba mheshimiwa.
Sisi tulikubali panapotokea tukae tuzungumze. Tumemshauri twende TAHA kwa kuwa wao ndio wamekuleta, hebu tukakae tuone kulikoni kati yetu sisi wakulima na wewe, wapi kuna shida, ili tuzungumze. Kama kwetu kuna shida tuelekezwe, kama kwako ndio kuna shida uelekezwe. Hilo hakulikubali.
Kwa upande wake, afisa masoko taasisi ya kilimo ya TAHA Asia Barnabas, ambao ndio waliomleta mwekezaji huyo kwa wakulima hao, anakiri kuwepo kwa sintofahamu baina ya wakulima na mwekezaji huyo, huku akibainisha hatua alizochukua ili kupata mwafaka wa mgogoro huo bila mafanikio.
Shiri hapokei simu zangu, nadhani ameniblock. Nadhani ameniblock. Hapokei simu zangu. Na ni ombi langu lilikuwa kwake, naomba kopi za mikataba. Jukumu langu mimi kama afisa masoko wa TAHA, natakiwa nikae na mkulima nimpitishe sheria ya kwenye mkataba, vipengele vyake, yeye wajibu wake kwenye ule mkataba ni nini. Sina.
Kwa upande wake, meneja wa kampuni ya uwekezaji ya Moonlight, Sharoik Pira, anaeleza chanzo cha mgogoro huo.
Kwa sababu kuna kampuni mpya ambayo sasa hivi wanataka kufanya ambayo sisi tunaifanya, lakini ijue kwamba Karela Bitter Gourd ni ya Moonlight. Tumetoa sisi kutoka nje mbegu, hawajui kwamba tunatengeneza mbegu hizi. Kwa hiyo hawawezi kupata product hiyo, hawawezi kuexport product hiyo, sisi ndo tunajua. Sasa kuingia hupo, yeye anaenda ku approach kwenye wakulima yetu.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella anatoa msimamo wa serikali ikiwa ni pamoja na kurekebishwa kwa baadhi ya vipengele vya mikataba hiyo.
Bwana Shirida, sisi ugomvi wetu ni mmoja, hatutaki utapeli. Utapeli haiwezekani. Yaani hata uwe mwekezaji wa aina gani, sijui una uwezo gani, ukija kutapeli wananchi wetu tutapambana na wewe.
Nikiripoti kutoka Tengeru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.